Kupata neno kutoka kwa wenyeji, na Mungu atubariki sana. Msafara wa bibi harusi na bwana harusi wanaingia tu kwa reception kidogo, alafu sisi wengine tunajimwaga mwaga, harusi inakuwa ni yetu sasa. Asante sana Baraka pamoja na Stella na msafara mzima ukiuongoza wewe pamoja na wale ambao Mwenyezi Mungu amekuwajalia nao. Mungu akubariki. Wewe ambaye hujafunga ndoa uingie na wivu, uingie na wivu na useme bea. Kiongozwa na mzee mzima Peter Gona. Mungu akubariki tu kwa kazi yako. Wakishaingia kwa nyumba, mwaga vitu, mwaga vitu vile unavyoweza. Tunawangojea tu wafike mbali kidogo, alafu tunamwaga mziki kama wote. Ni msafara unaingia kwa nyumba ili waende kwa reception, alafu tuweze kujimwaga mwaga kwa uwanja. Baba ya bwana harusi pia naye furaha tele, yuende rwa mkazamana. Mzee Samson, tunasema asante pia kwa kutukaribisha. Haijakuwa rahisi, haijakuwa rahisi. Mama pia asante kwa kutukaribisha kwenu nyumbani kwa mtoto wenu. Asante sana. Msafara mzima hatuna la kusema, lakini mmefanikisha hii harusi, mumeifanikisha sana sana, mumeifanikisha sana, mumeifanikisha sana.
Umechoka.
Nafikiri wale bibi harusi na bwana harusi wakiingia kwa nyumba, Mzee Samson mwenye boma nimwite tu tafadhali aseme jambo fulani kwa umati huu wote ambao umefika hapa.
Choka mbaya.
Punde wakiingia kwa nyumba, mzee wa boma Mzee Samson atatuambia jambo,
Na nani? Ihara.
atatuambia jambo, alafu ndio wanabandi waweze kuendelea.
Umenini?
Hiyo ndio special request ya bibi harusi na bwana harusi. Hatuna haraka sisi wengine, tusemeje tena? Nimesema hii ni siku ya Baraka na Stella. Sisi wengine ni wengine tu, tumetuma. Sisi wengine tumetuma tu. Nimesema punde tu wakiingia kwa nyumba, mzee wa boma kuna jambo angetaka kutuambia. Wale ambao wamebakia tutasikia anayetaka kutuambia mzee wa boma.
Wewe.
Kama kuna reception nyingine baada ya hapa tutarudishwa, hatujajua, lakini mzee wa boma atatuambia. Haya, wale tu wameshafunga Kwenye kuta